Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Hamjambo wana Mombasa na Wakenya kwa jumla, natumai mko wazima, mimi pia mzima buheri wa afya. Mimi nilisema siasa za unafiki siziwezi. And anyone who thinks will fight Abdulswamad tunyamaze, mutanisamea. It's either niache siasa, nifunge mdomo wangu, ama we fight mpaka mutuue. Maanake ile kutupeleka jela bado hamujafanya kitu. He is my deputy party leader. He is the governor of Mombasa County. I voted for him 2022 and I will vote for him again 2027. Leo nataka kuzungumza na hii timu ambayo inazunguka ikipeana unga ikiongozwa na spika wa bunge la kaunti ya Mombasa. My friend, whoever is misleading you hakupendi, anataka kukumaliza. I used to know you like a good person, clean heart, but kile nilikuwa najua na whatever naona sahi, they are two different people. And I'm giving you advice for free. Wewe haumalizi Abdulswamad. No. Jana muliona spika kifume ni kwa sababu aliambiwa Abdulswamad tano tena. My friend, utapeana unga, utazunguka Mombasa nzima, but we are not fools. Hiyo miradi munaozungumzia nyinyi munamgonga former governor Joho. And Waziri Joho, I want to tell you for free, mimi si mnafiki, mimi sina shida na wewe. Ulikuwa na kasoro zako ulipokuwa gavana wa jimbo la Mombasa, na hatuwezi kuweka madhambi yote kwako. Ulikuwa na mawaziri, so mi naweza sema mawaziri wako pia walizembea, but people have been given second chance. Hujaua, uliona mistake uliofanya ukiwa gavana, and now I'm happy for you. Wewe ni waziri sahi, ni waziri mchapakazi, sio waziri jina tu. Tunaona unazungukia miradi, tunaona unajaribu kuempower watu. Ulienda Tharaka Nithi kuangalia ule mradi wa samaki. I'm happy for you. Juzi tumeona umeshika gold ambazo zilikuwa zinachukuliwa na wale wa China na wa Kenya kadhaa. Ina maana uko rada na kazi yako. And I want to tell this, mimi nasemaga vitu ambazo watu hawezi kusema, watu wananungunika huku lakini hawezi kusema. Mimi nasema whoever hates me, I care less and I gain more. Ulikuja kumtembelea chairman wa ODM Changamwe Sub County Otongolo. Sasa anapigwa vita na mbunge kwa sababu alikuleta bila ruhusa yake. People are pretending to love you, Joho, but they hate you. They are not happy wewe kuwa waziri. Sisi ambaye ni watu wa chini, we are happy for you, seeing you growing. Lakini wewe unazunguka na watu ambao hawakupendi, watu ambao wanakuchekea. It's high time watu watofautishe mahindi na maharagwe. I voted for Senator Faki 2022. You are my senator till now I'm speaking. You are my senator. I love you so much. You are one of the people ambao nawaheshimu katika hili jimbo la Mombasa. Your age, you are an unlearned person. Mbona unabebwa kifalafala? Wewe ulikuwa senator wakati wa Joho. Mbona kuzungukia miradi? Ukazungumza tukajua kweli you are genuine. Do you think by speaking now you are tarnishing Abdulswamad name? No. Sisi tunasema Abdulswamad tano tena. Miradi unayozungumzia wewe ambayo ni unfinished ilikuwa kwa regime ya Joho. Sisi tutakuwa wanafiki ikiwa leo tutajifanya tunampenda Abdulswamad then tumgonge Joho. It will not be fair. That's why mnaona tunaweka moyoni. Yule Abdulswamad, he's not stupid. Ni mambo mengi aliyapata katika ile county ambayo yalikuwa messed up. Lakini mbona amenyamaza? Because he's a brother to Waziri Joho. Nyinyi wengine hapana, nyinyi wengine ni wanafiki. And Joho, I want to tell you, you have a sister to keep, Mishi Mboko. You have a brother to keep, Machele. You have a brother to keep, Honorable Badi. Mnaona hata jana hakuwa kwa huo mkutano. Si ati ni mjinga, anajua what is going on. You have a brother to keep, Honorable Bezimba. Mbona hao watu wanne nimewataja hawakashifu miradi ya county? Ni kwa sababu wanajua Abdulswamad amechaguliwa miaka ni miwili tu, ni miwili.
Na ndani ya miaka 2 kuna miradi ambayo tunaiona yeye ameifanya mwenyewe. Kila ward ilipata barabara mbili. Ma MCA waje waniambie ni uongo. Tunaona juzi amelaunch ECDE mbili ambazo zimekwisha. Hiyo ni miradi yake. Lakini hajazunguka akasema miradi hii ni mibaya, miradi hii sijui na nini. Nyinyi mnamkashifu Joho na mwataka watu wa respond back kwa kumtukana Joho. Sisi hatutamtukana Abdulswamad. Tunajua nini inaendelea. Na Joho, funguka macho, funguka macho waziri. Hiyo ni vuguvugu imeundwa ya kukumaliza. Then wakikuona waziri, waziri. No, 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 no. Huo ni unafiki na ufitinishaji. Mimi kwa shughuli mnazozifanya ingekuwa na kanyaga, lakini nyinyi mnajua kwa nini sikanyagi. Ni kwa sababu siwezi kunyamaza mkizungumza vitu vya kaunti mkifikiri mnamgonga Abdulswamad. Nitawaambia tu peupe, hacheni kukashifu Waziri Joho. Sahii ni kiongozi na anafanya kazi yake ya wizara mpaka tunapenda, anazungukia miradi yake. Sasa wewe spika, nikuulize tu swali, haukuwa spika wa bunge last term? Si ulikuwa? Ulikuwa unaganya unga ndo uzungumze kuhusu miradi? We are not fools. Na bado tutakwambia Governor Abdulswamad tano tena. Hiyo haina mjadala. Na Gavana Abdulswamad, mimi ndo nitakuwa nakuletea habari kemkem zile ambazo huzipati. Hata jana Seneta Faki, uliona shida katika mikutano mnaoganya unga, uliona watu wakikufokea. Unajua kwa nini wanakufokea? Ni kwa sababu wanaona you are not genuine. Wewe huwezi kusema sahihi umefanya oversight, umeenda umekaa na gavana, tena urudi uanze kukashifu ile miradi, then unataka gavana ajitokeze wazi aanze kusema ni miradi gani na gani. Abdulswamad si mkosefu wa fadhila, ana mapungufu yake kweli, he is not 100%, lakini anakumbuka na wema. Sasa ikiwa wewe umesahau wema, leo unazunguka ukikashifu miradi iliyofanywa na Joho. Tuendelee. Tuendelee. Mimi wanaambia mtu peupe, unaozunguka nao hawatakwambia peupe Faki, manake labda mtu yaogopa yapata riski yake utamnyima. Mimi hunipi riski na kupenda kwa dhati tu. Sijawahi kukupigia simu ngakuomba hata siku moja. Nakupenda tu, narudia. Sasa wewe endelea kuzunguka na watu ukiona unamkashifu Abdulswamad, lakini nakwambia hapa kwa hii kamera unamkashifu Gavana Joho. And it's a fight yenye ambao watu wakianza kurudisha, you will not like it. Umeanza kuona kwa ground, umeanza kufeel the heat. Mpaka mnasema hao ni watu ambao ni wa Ali Nuru. Let me tell you Faki, hao mnaozunguka nao, si unazunguka na Mama County? Mama County seneta wake ni Ali Nuru. If she mobilize, ana mobilize watu wake ambaye ni women rep na seneta wake ni Ali Nuru. So nyinyi wenyewe kwa wenyewe ndo mnakulana. And we are so happy. Kwa sababu kama ni kadi za jana za Jomvu, hamukupatia timu Abdulswamad, mlipatia timu Badi, mlipatia timu MCAs ambao wengine tunajua MCAs ni wa Abdulswamad, wengine tunajua wa Badi ni wa Abdulswamad, lakini walioletwa na kuleta kashifa za kumfokea Seneta Faki ni watu wa Mama County. So endeleeni kukulana, alafu baadaye tutakuja tutawakumbusha madhambi yenu. Najua itawauma sana hii video, lakini kama nilivyosema, mimi ndo mwanahabari wa kujitegemea. Nasema yale mambo ambayo watu wanaogopa kusema. Manake mimi hakuna mtu ambaye yuanitatiza hii kaunti isipokuwa mtu huyu mmoja, Gavana Abdulswamad Sharifu Nassir. Leo akiniambia Toto sikutaki kwa kambi yangu, nitasema haleluya, nipe tikiti niende kwetu nikapumzike, kama ushaniosha gavana. Lakini madamu hajaniosha, nitamdefend usiku na mchana. Labda muniue, na hata mkiniua spirit yangu itawasumbua sana sana. Maanake kama ni kunifunga kashbili nitatolewa tu. Mimi sioni makosa ya mtu kusema ukweli. Nimewaacha na neno la siku. Tunaambiwa na Waswahili, kikulacho kinguoni mwako, na naam, Waziri Joho, kikulacho kinguoni mwako. Kaa utafakari. Naendelea kuchapa kazi, ni wivu ndio inasumbua watu. Muwe na siku njema.
Totos, naona una kipaji cha kuimba karaoke. Waimba karaoke vizuri sana. Sasa wamlecture Faki kama nani? Faki juzi ulikuwa msifu. Aroro pia juzi ulikuwa msifu. Leo waona na mama kaunti ati yo waanza kuwa lecture. My friend, una fight mtu ambayo sio category yako. Hate Mama Zamzam Totos at your own risk, but you have to know Mama Zamzam ana majeshi yake. Mama Zamzam ana wananchi ndani ya mashinani. Akigawa unga na Aroro na Faki na Omari Mwinyi na viongozi wote kina Bezimba. Afu juzi pia alikuwa nasikia toa Bezimba kwa mdomo wako. Bezimba na Zamzam are one. Aroro and Zamzam are one. Faki, Zamzam are one. Omari Mwinyi, Zamzam are one. All leaders speak one language. Lakini wewe kizabizabina umbaki kuimba karaoke kwa machizi. Ati oh, mama, oh, karaoke. Politics to karaoke. Nataka nimjibu huyo kizabizabina alorasti kisiasa ajiita Totos. Totos, toa Aroro kwa mdomo wako. Toa spika wa bunge kwa mdomo wako. Spika nkifaa. Na spika hana baya, akiamua ale na masikini waumwa, nyinyi si mikono yenu ngamu. Spika bana yuala na maskini, wajua kuna wananchi wanateseka pale chini, akishirikiana na Mama Zamzam aje agawanye unga ya wauma. Tuachieni Aroro wetu spika 1, yeye ndiye spika wa kudumu. Mshaanza kumpiga Aroro vita, nyinyi mwalala kina nani? Abdulswamad walala kila nani? Toa Aroro kwa mdomo wako. Aroro hajasema yataka kiti gani. Eti wewe nakujua ni mzuri. Aroro ni mzuri mpaka leo. Ulikuwa unataka bebe hiyo lori ya unga ilete kwako ule na familia yako. Aroro yala na maskini dada. Koma na Aroro, tuachie Aroro wetu, ni spika wetu na twampenda bure, na mama kaunti pia wetu daima. Alafu kuna wewe Bariani. Umuwezi Zamzam, ushasimama mula wangapi wewe ni pungulu pangala. Una mavi gani wewe? Mavi yako hayafiki hata hichi kikombe. Hayafiki hata hapa na hayanuki. Tutakukunyia wewe, wataka tukukunyie na mavile mavi yetu yanuka. Ati Sifuna sijui ABCD. Toto Sifuna hana haja na matako ya Kituruki. Jamani watu wa ODM, sisi yani kama watu wa ODM na wanaume wetu wa ODM hawana haja na matako ya Kituruki. We ulikuja waeneza ngono ndani ya ODM. Ukaangalia na jicho la kumanina. Ati wakuja kutaka mabosi ndani ya ODM. Tukome au mabosi ndani ya ODM wanawake zao Totos. Sasa unkuwa Sifuna Sifuna. Sifuna pia atakuangalia na jicho la kumanina. ODM is one. We differ, we disagree to agree, lakini ODM itabakia kuwa ODM na lazima viongozi waambiane ukweli. Ila wewe kizabizabi na mwana Jubilee Totos huna chama the first place. You don't have any chama. Mimi ni mwana ODM asili, ukikata damu yangu ya ODM. Ndio maana sisi viongozi tumefunzwa nidhamu ndani ya ODM. Wewe karubandika weneza ngono ulipitisha na wacha nimcheke kizabizabina najiita Totos. Totos, kitu cha kwanza wewe huna chama ya ODM, tuachie sisi wana ODM. Upo mwana Jubilee. Hii ya ODM tuachie sisi, na Zamzam yuko ndani ndani ya ODM.
Eh? Wachamba mtu wakati mtu hakuoni.
Nakwambiaje, Zamzam ni mmoja, Mombasa County. Zamzam ni mmoja, hata mkiungana wanawake, Zamzam ni mmoja, jeshi la mtu mmoja,
Jeshi la Allah. Alafu unasemaje? Wachamba mtu wakati mwenye hana muda. Hana muda na wewe, hana time na wewe. Chamba mtu mwenye ambao ukimchamba atakuchamba. Waambiwa usikimbie, raha kukimbia ni anayekufukuza. Sasa wakimbia peke yako, kwani wengine? Ai, Zamzam kiboko wa kia Mungu tanasemesha mpaka mtanyongwa na mate mara hii.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.